Kila mwanadamu ameumbwa kwa kusudi la kwake hapa duniani, lakini wanadamu wengi wanaondoka duniani wakiwa hawajamaliza yale makusudi ambayo wameyaumbiwa. Ukimkuta mtu ambaye anakaribia kukata roho ukamuuliza, hivi ungepewa kitu gani au ungerudishwa duniani ungefanya kitu gani? Atakwambia ni kwamba ningerudishwa duniani ningetamani kufanya kile ambacho nilipaswa nikifanye. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vinafanya wanadamu washindwe kufikia au kukamilisha makusudi ambayo wamewekewa na Mungu chini ya jua. Sasa nitakupa vitu ambavyo vinasababisha mwanadamu ashindwe kutimiza makusudi yake au ashindwe kutimiza lengo ambalo amewekewa na Mungu kwenye dunia. Jambo la kwanza kabisa ni kuto kujua kusudi ambalo mwanadamu amewekewa na Mungu. Manake mwanadamu yote ambaye hajui kusudi ambalo amewekewa na Mungu, huyo mwanadamu hawezi kulitimiza, kwa sababu ni heri kujua unakokwenda, kwa sababu kama unajua unakokwenda lazima utapotea. Lakini pia kama haujui utaenda tu, kwa sababu hauwezi kufahamu kwamba ninaelekea wapi na nitafika lini na muda gani nitakuwa nimeshafika. Ndio maana watu wengi unakuta hata wanachuo wanaingia chuoni wakiwa hawajui kusudi lao la kwenda chuo. Unakuta tu anasoma mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu anamaliza pasipo kujua yeye alifuata nini chuoni. Lakini pia jambo la pili ambalo linafanya watu wasifikie makusudi yao ni kwamba kuto kuambatana na watu ambao ni sahihi katika maisha yao. Watu wengi tunaishi pasipo kuambatana na watu ambao ni sahihi, ambao watatuelekeza, watatuonyesha ni wapi pa kufika au ni wapi makusudi yetu yapo. Unapokuwa unashindwa kuwa na watu sahihi, maana yake hauwezi kufika kwenye ile lengo ambalo Mungu alikuwa amekuandalia. Na ndiyo maana unapokuwa katika maybe sehemu yoyote ile, kama una watu ambao sio sahihi, maana yake hauwezi kufika sehemu ambayo sio sahihi. Lakini pia jambo la tatu ni kwamba kujiamini. Watu wengi hawajiamini katika yale ambayo wameumbiwa. Wewe unacho cha kwako, mimi nacho cha kwangu. Maanake mimi na wewe hatuwezi kwenda sambamba. Kila mtu lazima asimame kwenye sehemu ambayo anatakiwa afike kwenye kusudi lake. Ni sawa na Yona. Yona alipewa kazi na Mungu ya kwenda kutoa injili Ninawi, lakini Yona aliogopa. Yona akakimbia. Maanake alipokimbia alipata changamoto kule njiani, na ndiyo maana akamezwa na samaki. Sasa kama wewe ukikimbia sehemu ambayo Mungu amekuonyesha au Mungu amekuelekezea, lazima utashindwa tu kufikia sehemu ambapo Mungu alikuwa amekupangia. Lakini nini sasa unachopaswa kufanya? Cha kwanza, lazima ujue kusudi lako ni nini. Ukishajua kusudi lako, hakikisha unaambatana na watu ambao ni sahihi kwenye maisha yako, ili waweze kuonyesha, ili waweze kushika mkono, ili waweze kukusaidia ufike sehemu ambapo unatakiwa ufike. Lakini cha tatu kabisa ni kwamba jiamini. Hakuna mtu ambaye ameshawahi kujiamini akafeli. Ukimwangalia hata Daudi alijiamini, ndio maana akaweza kumuua Goliati. Japo alikuwa na kimo kidogo, japo alikuwa sio mzoefu wa vita, lakini aliweza kufanikisha kila ambacho kilikuwa kwenye kusudi lake. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kukufanyia maamuzi, lakini ushauri ni kila mtu anaruhusiwa kukushauri, lakini endapo utakubaliana na ushauri utapokea. Mimi leo nimekwambia ishi katika kusudi lako, timiza kusudi lako, ili siku ya mwisho usije kudaiwa kwamba nilikuweka sehemu fulani utimize jambo fulani ukashindwa kulitimiza. Have a good moment.